Tukatengeneza kitu na kitu UKWATA. Kwa hiyo tunaamini sana kama mwanafunzi lazima uwe na understanding, uwe na knowledge, uwe na wisdom, uwe na ability, uwe na try of God na mwisho na uwe authority. Tunaamini kabisa kama mwana UKWATA lazima uwe na understanding, uwe na knowledge, uwe na wisdom, uwe na ability, uwe na try of God, uwe na authority. Kwa hiyo ukifahamu UKWATA, UKWATA ni chombo kizuri sana cha Wakristo mashuleni. Kwa maana hiyo unatakiwa uwe unahudhuria kipindi cha dini kila itwapo leo, lakini lazima ujue kwamba UKWATA imeunda maneno sita, herufi sita, ambazo katika hizo herufi kuna U, kuna K, kuna W, kuna A, kuna T, kuna A, ambayo sasa inakuwa ina maana kwamba U ni understanding, K ni knowledge, W ni wisdom, A ni ability, T try of the Lord na A authority. Ukijua hivi vitu ndio vimeunda kitu UKWATA. Mungu akubariki sana. Kama utakuwa umejua UKWATA.